Juzi kati hapo uliandika status kuhusiana na watu alikuwa ameandika kwamba kuhusiana na waliokula hela za BSS, kitu fulani hivi ambacho
Ipo pia kwenye track yake hiyo, huo mstari.
Ipo kwenye track yake, ipo kwenye track yake mpya.
kitu fulani hivi kilikuwa ni interesting sana. Nini hasa ambacho kilikupelekea mpaka kuandika kitu kama kile?
Mstari unasema walokula kamchongo ka BSS na wapa pole. Yeah, nakuja sasa. Yeah.
Mchongo gani huo?
Mimi nimezungumzia kamchongo ni pesa, lakini pia target yangu kubwa sana niliwa target watu ambao nilikuwa nao baada ya kuwa mshindi wa BSS. Unajua unapokuwa na watu, unapokuwa umefika nafasi fulani kama msanii unaonekana sasa, yani Kayumba unaonekana huyu hapa Kayumba, na kipindi kile unajua watu Kayumba na hela, kuna watu wengi wanakuja fake.
Okay.
Lakini pia kuna mapenzi mengi pia yanakuja fake. Yani kuna vitu vingi vinakuja.
Yeah, man.
So vingine vilifaulu kuviamini na kuniumiza, vingine havikufaulu. So mimi nimezungumzia vile ambavyo vilifaulu kuniumiza, wakazani labda nitafeli baada ya pale. Yeah, Kayumba I'm here na nipo hapa fresh.
Nini kilitokea hapo? Kuna vitu vinavifumba fumba hapo Kayumba. By the way, nini kilitokea hapo baada ya kupata mchongo wa BSS, kwa maana kwamba mtonyo sasa?
Mimi nimemaanisha kwamba nikwambie kitu kaka, unapokuwa mtu fulani lazima kuna watu wengi tofauti wanakuja. So mimi ni moja wa watu ambao niliathiriwa na watu ambao sio sahihi kwangu. Yeah, so mimi niishie hapo niseme hivyo. Kwa wale watu ambao walikuwa sio sahihi kwangu walizani nitafeli. Lakini sasa hivi nipo hapa na ndio maana nikawaambia poleni, kwa sababu walijua labda nitafeli, na mimi nipo hapa sasa hivi nafanya vizuri. Na ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi hata watano lazima nitaje.
Yeah, man.
Yeah.
Binafsi mimi nadhani baada ya kumpata Kayumba kama mshindi wa BSS ambaye sasa hivi bado tunamuona yuko ana sustain kwenye game, anafanya vizuri, yani bado yuko kwenye peak. Baada ya pale sidhani kama tulipata wasanii wengine kutokea BSS ambao wapo kwenye peak sasa hivi au labda wanafanya vizuri. Binafsi Kayumba, unadhani ni kwa nini na ulitumia mbinu gani mpaka sasa hivi tunakuona Kayumba bado yani uko kwenye peak, umetoka kwenye BSS lakini Kayumba sasa hivi ni mtu mwingine?
Niseme tu labda kitu cha msingi sana ambacho wasanii wengi watakuwa wazingatie ni discipline. Discipline, lakini pia kuamini katika unachokifanya, lakini pia kuitumia platform ambayo umeipata kwa nguvu zaidi ili kufikisha sehemu pakubwa zaidi. So mimi niliamini katika kitu ambacho nimekipata na niliamini katika kipaji changu. Mimi hata kama nisingeshinda, ile platform tu ya kuonekana Kayumba huyu hapa ilikuwa inanitosha kabisa mimi kufika hapa nilipofika. Yeah, kwa sababu nilikuwa ninaamini katika kipaji changu na ninaamini nitafanikiwa na nilikuwa nafanya kazi sana kwa bidii. So mimi ni mtu ambaye nafanya sana kazi sana kwa bidii, lakini pia na discipline, naheshimu kila mtu ambaye amenipush kufika hapa nilipofika. Ndio maana sichukii kuambiwa kwamba nimetoka BSS.
Here we go. Fresh Weekend.